Njia ya mauti. Mungu atusaidie sana. Tulisoma kwenye Mithali ile sura ya 14 ule mstari wa 27, na tukasoma 14 mstari wa 12, na tukasoma 16 mstari wa 25, na tukasoma tena kwenye Mithali ile sura ya 18 mstari wa kwanza na kuendelea. Kuna mambo mengi sana hapo ambayo tulijifunza. Nataka tuanze na hiyo Mithali 18 mstari wa kwanza. Mithali 18 mstari wa kwanza. Mithali 18 mstari wa kwanza. Nataka usome uliyefika.
Anasema, ajitengaye na wenzake
Ndiyo. Ajitengaye na wenzake
hutafuta matakwa yake mwenyewe,
utafuta matakwa yake mwenyewe,
hushindana na kila shauri jema.
Hushindana na kila shauri jema.
Mpumbavu hapendezwi na ufahamu,
Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake
ila moyo wake udhihirike tu.
Udhihirike tu. Rudia tena.
Ajitengaye na wenzake
Ajitengaye na wenzake utafuta matakwa yake mwenyewe, Hushindana na kila shauri jema.
hutafuta matakwa yake mwenyewe, hushindana na kila shauri jema. Mpumbavu hapendezwi na ufahamu.
Ngoja tuliishia hapo. Hushindana na kila shauri jema. Ajitengaye na wenzake. Nikakwambia kwamba ukitaka kuona mtu yeyote ambaye mauti inataka kumwangamiza, yani ameandamanishwa na mauti, cha kwanza, dalili ya kwanza itakayotokea kwake, ishara ya kwanza ni kujitenga na watu wengine. Maanake sasa hapo anataka achukue njia yake mwenyewe, maanake kwamba hataki tena kushaurika. Na ukiona katika maisha yako hutaki kushaurika, unaelekea kwenye mauti. Narudia tena, ukiona huhitaji tena ushauri, unasema mniache mimi, niache nikae mwenyewe. Naona nikikaa na watu wananiua. Wewe unataka ukae na mbuzi, kakae na mbuzi uone utanuka mbuzi. Na mbuzi nao wanaweza wakatumika vibaya wakakukung'uta. Mungu atusaidie sana. Ukiona umeanza kujitenga na watu, ukasema kuanzia leo mimi sitaki ibada, maana nikienda kanisani wananikwaza, wewe umeisha. Narudia tena, umeisha. Unasikia ninachozungumza? Ujue kwamba huyo mtu kiroho kafa, anahitaji rescue ya hatari, yaani anahitaji kuokolewa mapema sana, msaada wa karibu. Ukishaona mtu wa namna hiyo, na ndicho kinachopelekea watu wengine. Na ngoja nikwambie jambo hili, ukitaka kuona hicho ninachokwambia, kuna watu inafika wakati wanasema ngoja nizime na simu, sitaki hata nisikie mtu ananisemesha chochote. Ujue kwamba hapo sasa mtu amefikia hali mbaya. Yaani ukisikia kwamba yuko kwenye hodi, yuko ICU, yaani lazima awe katika uangalizi wa karibu sana. Ukishaona mtu wa namna hiyo hataki tena kupokea simu yako, maana yake kuna tatizo hapo kubwa mno kuliko unavyofikiri. Ukifikia hii hatua, maana yake kwamba adui anakuhubiria kwamba ukisikiliza huyu anaweza kukuambia mambo ambayo yatakukwaza tena. Kumbe hapana. Kumbe kuna neno la faraja ambalo linakuja. Kumbuka kwamba Mungu huwatumia watu kukusaidia. Unapojitenga nao watu, maana yake kwamba uhitaji tena msaada. Narudia tena, Mungu huwatumia watu kuja kukusaidia katika tatizo ambalo lilopo. Hata kama wengi wamekuja kwa kukuumiza, yupo tu ambaye Mungu amemkusudia atakayekuja na akasema neno, na lile neno likawa ni msaada mkubwa kwenye maisha yako. Hakika nakwambia, yeyote unayemwona anaishi, yeyote unayemwona ametoka kwenye tatizo, Mungu alimtumia watu. Yeyote, hata kama walikuja 99 kumuumiza, yule mmoja aliyebaki amekuja kwa ajili ya kumtoa kwenye lile tatizo. Kwa hiyo unapoona kwamba imefika wakati huwahitaji watu, ujue kwamba unaelekea kwenye anguko. Yaani maana yake kwamba unaenda kufa. Maana yake kwamba kama ni maisha ya kiroho ndio umezama kabisa, yaani umekufa wewe. Mungu atusaidie sana. Biblia inasema ajitengae na wenzake, huyu atafuta matakwa yake mwenyewe. Unafikiri ni matakwa yake? Ipo njia ionekanayo njema machoni pa mtu, lakini ni njia mwisho wake ni mauti. Mwisho wake ni mauti. Mwisho ni mauti.
Ile mauti maana yake kwamba inatakiwa kuchukua nafasi. Itachukua namna ipi? Ni pale unapojitenga. Maana yake kwamba hutaki tena mashauri. Mungu atusaidie sana. Hutaki tena ushauri. Unajiona kwamba sasa ushauri yani yale unayoyachukua yako sahihi. Ujue kwamba unaenda kuangamia. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Endelea tena hapo, sikia anasema. Huo mstari mwingine tena.
Mpumbavu hapendezwi na ufahamu,
Mpumbavu hapendezwi na ufahamu, ila moyo wake udhihirike tu.
ila moyo wake udhihirike tu.
Yaani mashauri yake yaonekane tu.
Ajapo.
Yaani yeye hataki kutiwa ufahamu. Kumbe watu wanapokuja kwako, Mungu anawaleta kwa ajili ya kukutia ufahamu. Wakati ukiwa tatizoni, nitumie neno hili. Wakati unapokuwa njia panda, wakati unapokuwa mahali ambapo sasa unaona kwamba nikienda huku sijui naelekea wapi, huku sijui, huku sijui, huku sijui, huko katikati, maana yake huko njia panda. Unahitaji mtu anapokuja, anakuja kukupa maarifa ya kutoka njia panda. Ndio maana ule ushauri unapokuja kwako unakutoa njia panda. Ndio maana anasema kwamba mpumbavu afanyeje? Udharau nini? Maarifa. Hahitaji maarifa. Maanake maarifa yale, ule ufahamu unaokuja kwako, lile neno ni ufahamu kwako, kwa sababu saa hiyo uko gizani. Ndio maana unaambiwa fanya hivi ili utoka. Lakini mpumbavu udharau. Maanake mtu ambaye hahitaji msaada. Mpumbavu ni mtu ambaye yeye anajifanya anajua lakini hajui. Yaani yeye ni mjuaji. Maanake hana haja ya kujifunza. Kumbe usipotaka kujifunza maanake kwamba unaelekea kuangamia. Ndio hiyo kwamba mtu ajitengae, maanake kwamba huyu mtu anayechukua hatua ya kujitenga, I say nituambie huyo sio mjinga tena, huyo ni mpumbavu. Mtu anayechukua hatua ya kujitenga na wenzake, huyo ni mpumbavu. Hivi unafikiri ni nini? Ni kipi ambacho kinamfanya ajitenge? Ngoja niongee na wewe. Unafikiri ni kipi ambacho kinamfanya ajitenge? Ni kwa sababu anaona kwamba yeye yuko sawa. Yaani yuko sawa, kile mlichomwambia anaona kwamba mmemuonea. Kwa hiyo kama mmemuonea, ndio maana anachukua hatua. Ni heri tu nibaki nikae mwenyewe. Unaona roho ya kipumbavu inapoingia wapi? Yaani anaona kwamba ukimwambia, anaona kwamba hujamtendea haki. Sasa ulitaka tuseme wapi kwa mfano? Mungu atusaidie sana. Mfano kama mtu amekuja amekwambia, mama, angalia hiyo njia unayoiendea mama, hiyo sio nzuri. Kwa hiyo kwa nini ananiambia hivyo? Kwa hiyo ulitaka kuambie vipi? Kwa hiyo unaamua unasema kwamba nimekwazwa, nitakaa nyumbani. Oh. Nimekwazwa, nitakaa nyumbani. Kuanzia leo mimi sitaki kabisa, sitaki mazoea na fulani. Hivi ngoja nikwambie jambo hili. Hivi unajua mtu kutumika ni rahisi, kutumika na shetani ni rahisi Mungu kumtumia. Unajua hayo? Unajua hayo? Yaani anaweza kutumika na shetani, alafu shetani akamwacha, alafu Mungu akaja akamtumia. Huwa na neno hili nakwambia, kwani ni wapi? Hakuna mahali ambapo mtu aliwahi, yani aliwahi kukukosea sana, alafu baadaye akaja akatumika vizuri sana kwako. Kwani wewe kwenye maisha yako hujakutana nao? Naongea na wewe, hujakutana nao? Yaani kakukosea sana, lakini huko mbeleni akaja akatumika vizuri. Si ni sawa? Ngoja nitumie neno hili tena, mnitazame wote niwaambie. Wewe hapo ulipo ulimkosea Mungu mangapi? Mbona leo Mungu anakutumia? Ndio naongea na wewe ili uelewe. Jamani, mtu jana anaweza kuwa ni mbaya, lakini leo Mungu anaweza kumbadilisha akawa mzuri. Yaani leo anaweza kuonekana mbaya kwako kabisa afai, lakini uwe makini sana. Mungu anaweza kumtumia hata huyu ambaye unamuona kwamba afai. Na lile neno tu akaliongea basi likakusaidia. Ngoja nitumie neno hili. Hata kwenye huo ubaya amekusaidia ili ujue kwamba watu wote sio wema. Hata hivyo alivyotumika vibaya bado imekuwa ni somo kwako. Hivi unanisikia? Huyu ambaye ulimmalizikia ulikampa kila kitu akaja akakutenda vibaya, manake Mungu amemtumia ili kwamba ujue kwamba wewe, angalia hao watu, kuna siku huyo mtu atageuka. Hujajifunza.
Naongea na hujajifunza. Mungu atusaidie sana. Yaani Mungu anachokitaka ni kwamba usichukie kupokea maarifa. Jifunze kutokana na hayo yanayokutokea. Tatizo lisitokee kwenye maisha yako sasa ikawa ni sehemu ya kususia. Mungu hawapendi watu wanaosusia. Mnanisikia? Yaani mtu yeyote anayesusia katika eneo lolote Mungu hampendi. Na ngoja niwaambie, hata shuleni hao huwa wanafukuzwa. Hata kama wanalipa fedha vizuri, ada vizuri, huwa wanatimuliwa. Maana wanajua kwamba huyu anayesusia ni rahisi sana kuunda kundi lake. Ngoja nirudie tena. Mtu ambaye anajitenga na wengine ni rahisi sana kuunda kundi lake. Maana yake kwamba hao ni watu wanaosusia. Mtu akianza kususia mambo fulani kwenye kundi, maana yake kwamba anatafuta matakwa yake mwenyewe, anataka kuunda kundi lake. Na ngoja nikwambie, hata kwenye familia ukiona watu mnaenda hivi, mnaona yeye, yani mkimwambia hivi haelekei, ujue kwamba huyo anatafuta kundi lake kwenye hiyo familia. Kama anatafuta kundi lake, tafuta haraka njia ya kukata huyo haraka. Ngoja nikwambie, tafuta haraka kumsaidia huyo, maana akigeuka anajua yote. Ngoja nitumie neno hili, anajua siri zenu zote za kwenye kundi. Kwa hiyo akiwageuka ni rahisi sana kuwashambulia. Ndiyo maana hao huwa wanaitwa magaidi. Kuna magaidi kwa kiroho, kuna magaidi kwenye familia. Na ukitaka ujue kwamba utaisha haraka, acha mtoto wako akugeuke au aliyeko kwenye familia. Yaani unaweza ukaisha haraka usipokuwa na hekima, atawamaliza. Hivi mnasikia? Mama, ngoja niwaambie mlioko hapa jamani, tulioko kwenye familia, nasema hivi, leo akitoka mtu kwenye familia akaenda akazungumza mambo kula, hata kama ni uongo, wataamini ni kweli. Kwa nini? Kwa sababu si mwanao. Ameisha hapa, anajua lazima atakisema wataamini ni mwanao alikuwepo, ni rahisi kuamini, lakini kumbe ni uongo. Ndio maana nakwambia neno hili kwamba jitengae na wenzake, lazima uwe makini sana. Watu wa namna hiyo wawahi kiroho, wahi zima kiroho, funga hivyo vinywa, maana yake kwamba usipokuwa mtu wa rohoni utaanza kushindana naye kimwili, humwezi. Ameshakuwa mwasi, ni mwasi. Hivi unanisikia? Ndio maana taifa pia likishaona kwamba fulani amegeuka amekuwa muasi, yani wanachokifanya haraka haraka ni kutafuta kumwangamiza, sio njia nyingine. Hivi unanisikia eh? Sio njia nyingine. Ndio maana wanakimbia wanaenda kuunda makundi ya kigaidi. Sasa sijakwambia waende kaangamiza watu. Nakwambia hivi, fanya haraka wakamate kiroho. Unanisikia? Fanya haraka, kamata kiroho. Funga hivyo vinywa, afu endelea na maisha yako. Ila ole wako enda kapambane naye. Utamweza kupambana naye. Maanake yeye anapambana kimwili, wewe uko kiroho. Shughulikia masuala yako kiroho. Mungu atusaidie sana. Endelea tena hapa, sikie. Mpumbavu. Hiyo mithali,
Ajapo asiye haki huja dharau pia,
ajapo asiye haki huja dharau pia. Ajapo asiye haki, maana yake kwamba mtu asiye haki, maana yake kwamba mtu yeyote ambaye hana haki, maana yake kwamba huyo muovu popote anapokuwa anakuwa ni dharau. Unaona mtu wa Mungu mambo haya? Maana yake kwamba kumbe ukishaona dalili nyingine, ukishaona mtu ambaye anadharau watu wengine, maana yake kwamba yule mtu tayari yuko mwilini. Huyo sio mwenye haki na upaswi kuwa naye karibu. Unanisikia ninachozungumza? Ajapo mwenye dharau, ajapo mtu asiye haki, hapo ndipo penye dharau. Endelea tena hapo, sikia anasema,
na pamoja na aibu huja lawama.
na pamoja na aibu huja lawama. Unaona wanachokitafuta maana yake kwamba muda wote ni kutaka kukuaibisha, kuliaibisha kundi. Na kingine wanachokitafuta mara nyingi ni kutaka kutia aibu. Kwa hiyo aibu zitakuepukana na wewe tu pale ambapo utakapokuwa mtu wa roho. Bwana Yesu atusaidie sana. Angalia tena Mithali 17 mstari wa 19. 17:19.
Anasema, apendaye ugomvi hupenda dhambi, auinuaye sana mlango wake hutafuta uharibifu.
Apendaye ugomvi hupenda dhambi. Auinuaye sana mlango wake utafuta uharibifu. Hilo nilizungumza sana siku hii kwamba mtu ukishaona ukishakuwa mwongeaji sana umeisha. Ndio maana hapo ulipo jitahidi sana. Jitahidi sana. Huo muda usipoteze muda wako kwa kuinua mlango wako sana.
Ukiuinua sana, mbona mambo yanaharibika? Yaani hiyo ni automatic kwamba ukishakuwa mwongeaji sana, ukiuinua mlango wako sana, mlango anaozungumzia sio ule wa nyumba yako, anazungumzia huo mlango wako. Kinywa ni mlango. Ukiinua sana ukaongea sana, umeharibu kila kitu. Ndio maana kwamba usishindane na watu wanaojua kuongea. Kuna watu wana midomo sana, usishindane nao. Kwenye maisha yako jitahidi sana usishindane nao. Mtu amekusema mahali fulani na wewe unaanza unakimbizana naye, utapoteza muda. Na wewe ndiye utakayeumia sana, sio mtu mwingine. Na ngoja nikwambie, anayesema ndio huwa anaumia sana kuliko yule anayesema. Mnanisikia ninachozungumza? Anayesema ndo anayeumia sana kuliko yule anayesema. Ikiwa na maana kwamba kumbe ni anguko linatafutwa kwako wewe ambaye unayesema, sio mwingine. Na utayasikia sana ukisemwa sana. Haina maana kwamba wamekumaliza, ila kinachotafutwa ni moyo wako. Jilinde sana unaposikia watu wanakusema. Mungu atusaidie sana. Na lazima wakuseme kwa sababu wameona wewe ni wa thamani. Ngoja nitumie neno hili tena leo mnielewe vizuri. Watu ambao ni bora, watu ambao ni wazuri, watu ambao wana vitu, lazima wageuke kuwa mada kila mahali. Yaani lazima wageuke topic kila mahali. Kama hujageuzwa, watu hawajageuka kuwa topic kwako, hawajakufanya uwe topic, maana yake huna cha thamani. Unanisikia ninachozungumza na wewe? Mtu wa thamani lazima azungumzike kila mahali. Na tena mabaya ndo atazungumza mabaya sana kuliko mema. Maana yake wanataka kuchafua kile kilichoko ndani. Kwa hiyo kama wewe hujageuka kuwa topic, basi bado tafuta ugeuke uwe topic kwa watu. Na hata wakikusema kwa ubaya usiwe na shaka. Maana yake ule ubaya utageuka kuwa wema. Katika wale kuna siku Mungu atageuza, wataanza kukusema kwa wema. Unasikia ninachozungumza? Kwa hiyo usiogope kuwa topic. Watu wakubwa huwa lazima tugeuke kuwa topic. Sema lazima mimi mtu mkubwa. Sema mimi mtu mkubwa. Sema mimi mtu mkubwa. Oh, unaongea kinyonge kana, shangaa. Sema mimi mtu mkubwa. Lazima nigeuke kuwa topic. Sasa jamani, watu wa Mungu, tukio likitokea hapo, ngoja nitumie neno hili. Likitokea tukio la mtu ambaye, yani kwa mfano kama leo unaona habari, kwa mfano kama mtu mkubwa tunaye Tanzania ni nani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Yaani nakwambia hivi, popote atakapopakanyaga watu, yani masikio watasimamisha, atasema nini? Haya, mtu mkubwa tunaye Tanzania ni wewe. Ukipita mahali lazima masikio yasimame, fulani kapita. Alikuwa anafanyaje? Kuna mwingine atasema Joel ati alikuwa anapita hivi, anatembea hivi na hivi na hivi. Kumbe hata hujatembea hivyo. Ulitaka kujikwaa, ukayumba, ukaenda. Amesema kwamba siku hizi hata anatembea hivi na hivi. Unaona mtu mkubwa. Hivi unanisikia ninachozungumza na wewe? Nakwambia wewe tembea tu kama vile unaelea uone. Watasema siku hizi anatembea anajifanya. Mtu mkubwa maana yake kwamba hiyo ni ishara ya kwamba wewe ni mtu mkubwa. Lazima ugeuke kuwa topic kila mahali. Mungu atusaidie sana. Lakini huwezi kuwa mtu mkubwa kama utafuatilia kila kitu na utajibu kila kitu. Aufunuae, afunguae mdomo wake, maana ametumia aufunguae mlango wake sana, atapata nini? Aibu. Mungu atusaidie sana. Usifungue sana wewe, acha waongee. Na ukitaka waweze, wao waongee afu kaa kimya, itawasumbua kuliko vile unavyo. Shetani anateseka sana kwa watu ambao wanasema afu wananyamaza kimya. Manake pale ambapo utakapojibu unaweza ukajibu kwa hasira. Unasikia ninachozungumza? Unaweza ukajibu kwa hasira. Utakapojibu kwa hasira unaweza ukajichafua wewe, sio yule. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nakwambia wewe kamata mtu afu mkabane hivi. Wewe kamata. Yaani mshika. Shika kabisa hapa hivi. Wewe ambaye unakuja kanisani, unayemcha Mungu. Shika kabisa hapa, afu mburutani. Pa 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 pa. Nakwambia hivi itakuwa ni topic. Sio yule. Hata kama alikuwa mchokozi, itakuwa ni topic. Wewe mama, si unajua umewahi kuwa topic pale? Kwani wewe baba si unajua? Wewe kijana si unajua? Kamata uone.
Utakuwa topic kila mahali. Kwa nini? Sio yule, hata kama alikuonea. Yaani wewe ndio utaonekana kwamba wewe ndio mkosaji sana. Kwa nini? Mtu maalum amejibu mahali ambapo hapakutakiwa kujibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo mwana wa Mungu, jitahidi sana kwenye hilo eneo. Usifungue sana nini? Mlango wako. Sema nisifungue sana mlango wangu. Sema nisifungue sana mlango wangu. Sema nisifungue sana mlango wangu. Hata akija akakutukana, akaja na hiyo umemuuzia matikiti, akaenda nayo mpaka nyumbani. Alafu anarudi kwa kasi, umeniuzia tikiti ambayo limeoza. Alafu anafika na kumwangalia, pa, nipe pesa yangu. Alafu wewe unaoka, wewe unanijua unijui? Kinachotafutwa ni biashara yako idharaulike kila mahali. Lakini ukinyamaza na matikiti, ukakaa ukatulie, kesho unaweza ukakuta akaja akakuomba msamaha. Mama fulani nisamehe. Fulani nisamehe. Kwa nini? Ukiufungua saa zile, sio mwingine anayetafutwa, inatafutwa hiyo biashara ichafuliwe. Yaani fulani, yaani biashara yake, yaani anapiga wateja. Kumbe yule ndo alikuja kukupiga. Shetani alikuwa anatafuta. Fulani anajibu, ana kauli mbaya, na likienea hilo moja ana kauli mbaya. Hiyo biashara usitegemee kwamba mtu atakuja kirahisi. Mpaka waje utakuwa umesota, manake utalipa gharama ya kuja kusawazisha hayo mambo. Siku nyingine mnazungumza sana. Mnazungumza sana. Nilikwambia siku moja, taarifa zimevuma hapa. Mbaya kuliko vile unavyofikiri. Zinavuma kwangu mimi. Wai, mimi nikashughulikia haya ili iwe. Alafu nikasema nije nikuulize wewe. Wewe kwa nini unanisema? Mbona unanisema kwamba mimi nachepuka? Kwa nini unanisema? Yaani hilo kweli? Yaani mtu mkubwa uende. Yaani wewe hapo hivi. Yaani mtu mkubwa uende. Yaani uende yani uanze kujibizana na hayo. Alafu unanyamaza, unatulia. Kwani hapo? Eti. Yaani mtu amekusema kwamba wewe unamkia. Yaani wewe hapa anakutaja kabisa. Anakutaja kabisa jina lako. John. Wewe John wewe mjinga unamkia, afu na mimi ninageuka. Nina mkia huko. Yaani mimi nigeuke. Yaani mtu aseme kwamba unamkia, afu mimi nigeuke. Hivi nani ataonekana mpunguani? Ni mimi niliyegeuka, sio yule. Akisema unamkia wewe unaendelea. Wewe unajua unamkia, si ni kweli? Naongea na wewe, si ni kweli? Unamkia na mimi nageuka, uko wapi? Yaani umetoka nyumbani yani kabisa, yani tena unatembea unakwenda. Alafu watu wanakupotezea muda, wanakuambia wewe unamkia. Alafu na wewe unageuka kwamba unamkia. Umeutoa wapi na huko umetoka nyumbani kwako huko? Mungu atusaidie sana. Maana yake kwamba ukifungua kinywa unampa nafasi aendelee kukupakia lingine. Hebu angalia, amekutukana bata. Nani unamuita bata? Anakuongezea lingine kunguru. Maana yake umejibu. Lakini angekuita bata unasema hii bata mimi nachinjwa, mimi sichinjwi, unaendelea na safari. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo kuna vitu vingine lazima uwe na hekima, utulie, uendelee na safari yako. Ngoja nitumie neno, kama unajua uelekeo wako, wapita njia wasikupotezee muda. Unanisikia? Ukishajua uelekeo wako, mpita njia asikupotezee muda. Wengi mnapoteza muda kwa kuinua vinywa vyenu. Tena ngoja nikwambie, ukinyamaza siku ya kwanza, siku ya pili kama wanaongea, ukipita wananyamaza. Alafu unakuta ukiangalia wanakukata jicho, alafu wanainama. Wanajua unajua. Kumbe hata wewe hujui. Lakini uliona tu kwamba una haja ya kufanyaje? Ya kujibizana. Mtu unapokuwa unajibizana, pa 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 pa, unaweza kuchochea ugomvi. Unazidi kuleta mabaya. Na atakurushia neno ambalo hukuamini. Unasikia anachokuambia? Biblia imesema kwamba jawabu la upole hugeuza nini? Hasira. Bali neno liumizalo huchochea nini? Ghadhabu. Maana yake hapo kinachotafutwa, anakutupia neno linaloumiza. Alafu baadaye litakufanya wewe ulipuke. Alafu utavaa sura ya kazi. Anijui. Na ukishaingia kwamba anijui, utafunga na kanga. Kishafunga na kanga, kama una kisu unaweza ukashtukia ukashusha kwenye mwili wa mtu. Baada ya hapo hasira ikishuka, tutakukamata tu, tutakupeleka ndani. Unanisikia ninachozungumza na wewe? Tutakupeleka ndani. Huwezi kumchoma mtu kisu alafu serikali ikuache, itakukamata.
Na watakukamata. Hata ukiwaambia nilikuwa na hasira, hawaelewi hiyo habari. Utajitetea umeshakula kifungo. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelea tena kusoma hapo tena vizuri. Wewe watu wa Mungu waelewe vizuri, wasikie vizuri. Ehe.
Mtu mwenye moyo ukaidi
Mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema.
hatapata mema.
Maanake mtu mwenye moyo wa ukaidi hatapata mema. Si rahisi upate mema kama moyo wako umekaza kufunua. Maanake ukishajaza vitu ndani ya moyo wako, si rahisi kupata mema. Wewe nakusema ghadhabu inapanda, ghadhabu inapanda, ghadhabu inapanda, alafu baadaye unaenda kulipiza kisasi, unapoteza muda. Mungu atusaidie sana. Usijibu mapigo sehemu ambapo hapatakiwi kujibu. Unanisikia ninachozungumza? Usijibu mapigo sehemu ambapo hapatakiwi kujibu. Uwe makini sana. Mtu wa kiroho lazima achuje jambo kwanza, atafute majibu. Nilikwambia kwamba sisi mambo yetu tunafasiri katika roho. Mtu wa roho ni ufasiri mambo yake katika roho. Yesu alichokozwa maeneo mengi sana, lakini si kila jambo alikuwa na face moja kwa moja. Mengine alikuwa anatulia, ananyamaza. Mengine alikuwa anatazama tu, ananyamaza. Ndio maana kuna saa unaweza ukanyamaza ukasema una kiburi. Hapana. Unaangalia nikijibu hapa tajibu vibaya. Ngoja ninyamaze. Nisifunue mlango wangu, maana najielewa. Sema najielewa.
Najielewa.
Sema najielewa.
Najielewa.
Sema najielewa.
Najielewa.
Sema tena.
Najielewa.
Nikifunua mlango wangu nitafunua vibaya.
Funua mlango wangu.
Utalia kwii mlango wako. Kila mmoja sana anajua mlio wa mlango wake. Ukifungua unaliaje? Kila mmoja si anajua mlio wa mlango wake? Kila mmoja si unajua? Sasa usiufunue. Usiufungue sana huo mlango. Na mwenye spare kwa kuizuia ili kwamba huo mlango usifunue ni wewe, sio mwingine. Si umeshajua? Mungu atusaidie sana. Umeshajua. Angalia 28 hapo hapo. Au hiyo hiyo Mithali ile sura 17 mstari wa 27 na 28. 27 hapo hapo 17. 27 27 na 28. Hiyo mistari miwili.
Azuiaye maneno yake
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa.
ni mwenye maarifa.
Unaona? Kwa wale ambao mmebarikiwa kuongea sana, unapozuia maneno yako unafanyaje? Rudia tena kwa wasikie.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Maana yake kwamba hapo wewe unachokitafuta ni namna ya kumjibu mtu, kule kunyamaza kwako. Kule kunyamaza kwako. Ulimwengu ukijidai unajua kuongea sana, utapoteza vitu vingi. Hebu angalia jambo hili. Bosi wako amekuja, umeshafanya usafi na umemaliza kila kitu, nitumie neno hili. Uko kwa ofisi yako. Yaani umeshafanya kila kitu kimekaa vizuri. Mnanisikia? Kila kitu kimekaa vizuri. Alafu anakuja, mbona hujafanya usafi hapa? Hey, mbona hujafanya usafi? Kawaka kweli. Yaani umekaa tu, umekaa tu, yaani hapo kwa ofisini, umekaa tu, umeajiriwa na una mkataba. Umekaa tu, alafu umenyamaza, umekaa tu hapo, umekaa tu hapo. Eh? Pumbavu sana, jinga, yote anayoyasema, yote akayasema. Alafu wewe unakuja juu, bosi unijui mimi, yaani nimeshafanya usafi alafu unanigombeza. Hivi kweli pale wewe kama mwajiriwa ulipasa uongee? Naongea na wewe, wewe mwajiriwa, ilikupasa uongee?
Hapana.
Ilikupasa uongee? Sema ndio. Sema ndio. Sema nasema ilikupasa uongee, wote tuseme ndio.
Ndio.
Silikuwa ndani ya uwezo wako? Ilikuwa ndani ya uwezo wako. Kumfokea bosi.
Wako unaweza kumfokea? Kafoke uone. Umefoka alafu kumbe ilipaswa tu utumie hekima umwambie bosi samahani. Bosi naomba unisamehe. Lakini ni sehemu ambayo ni nini? Huna kosa. Huna kosa. Lakini leo maskini wengi, hakika nakwambia, neno samahani alipo. Hawataki kujishusha. Ukiona hutaki kujishusha mahali popote, wewe yaani usipobadilika utakufa ukiwa maskini. Hakika nakwambia. Kuna mtu ananielewa? Ukiona una roho ya kujishusha, hakika kwenye maisha yako yote utakufa maskini. Kuna saa unaonewa mahali penye riziki lazima uonewe. Unasikia ninachokwambia? Kwa hiyo jifanye tu na neno lile kwamba maskini jeuri, utakufa na umaskini wako na ujeuri wako. Unanisikia wewe? Utakufa na umaskini wako. Hakika nakwambia. Mimi siwezi kunani, mimi siwezi kumnyenyekea bosi. Sina nini, yeye sio Mungu, yeye sio Mungu. Waheshimuni bwana zenu. Unanisikia ninachokwambia? Waheshimuni bwana zenu. Huyo ni bwana wako. Kwa hiyo nataka ushikilie lile moja tu. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana inafika wakati hata kama unafanya kazi, mtu ananyenyekea ile siku ya kwanza. Anapoenda kuomba kazi, mikono iko huku. Akishapewa mkataba. Kwani nini bwana? Ananiambia nini? Ana uwezo huyo ambaye unayemwendea hivyo, anao uwezo wa kukuandikia, kukupa termination letter. Anao uwezo, maana iko ndani mwake. Wewe una uwezo wa kumwambia kuanzia leo bosi, una uwezo wa kunivunjia mkataba. Yeye ana uwezo wa kuvunjia mkataba. Lakini wewe ukimvunjia unalipa. Unanisikia ninachozungumza na wewe? Naweza kukuondoa na akakulipa afu ukaondoka. Ukaenda tena mtaani, ukaenda tena ukanyenyekea. Ukaja tena ukaenda sehemu nyingine tena na bahasha yako. Na ukifika kwenye ofisi fulani watakuhoji. Ulishawahi una experience ya kufanya kazi? Unasema ndio. Uliwahi kufanya ofisi gani? Utaogopa hata kuisema, maana ukisema watakwambia nenda kalete CV, nenda kamwambie mwajiri akupe barua aliyokuandikia. Hivi nyewe mnafikiri kwamba huwa ni hivi hivi? Ondoka kwa vurugu kwenye ofisi uone. Maana yake ukishasema kwamba nilishawahi kufanya kazi sehemu fulani, watakuhoji, naomba barua ya kutoka pale. Unakuja unajifanya eti maskini jeuri. Si nini, nitaondoka hapa nitaenda kupata kazi sehemu nyingine. Wanakuambia hivi, ukishaona huna roho ya kujishusha, wewe umaskini utakaa na wewe milele. Unanisikia ninachozungumza na wewe? Kuna mahali lazima ujifanye mjinga, kanyagwa, kanyagika, afu ukijua nini unachokitafuta ili ukipate. Ukishapata utajua kwamba siku akija akikukanyaga umepata, unaweza kumwambia bosi, samahani, mimi naona sasa hapa nimefika mwisho, samahani sana, naomba mimi niondoke kwa amani. Nimeona kwamba sitaweza tena kufanya kazi, nimeona ngoja mimi niondoke tena kwa amani kabisa. Na tena uwezi kutumia hata lugha hiyo, unaweza kusema tu kwamba naona mimi nikapumzike. Hekima hizo. Hebu mnanisikia? Hekima hizo. Kuna mahali mimi nimewahi kufanya kazi. Hata leo hii nikienda nikiomba kazi watanipa. Nitumia tu hekima. Naomba naenda nyumbani, kuna nitumia hekima, kuna msiba umetokea, na ni kweli kulikuwa na msiba. Naambia naomba niondoke maana kuna msiba umetokea, nikinani nitarudi. Wakaniitikia tena wakanipa na fedha nani. Nani kumbe mimi najua ninachokwenda kufanya. Kufanya. Mpaka waende, wani mbona urudi? Jamani bado kuna mambo yamenibana. Mbona urudi? Jamani bado kuna mambo yamenibana. Mbona urudi? Jamani kuna mambo yamenibana. Kwa hiyo kumbe hata leo nikiamua kwamba narudi, nitarudi na nitapata nini? Mbona urudi? Sio kwamba unaondoka, kwanza sitaki tena, na tena unaondoka na juu, na macho umetoa na maneno juu. Nakwambia hivi hayo maneno yatakuponza. Unanisikia nyie? Yatakuponza. Hii dunia bado safari ni ndefu mno. Unazungumza ujue kwamba wewe mtu wa kiroho lazima uwe na adabu kuliko vile unafikiri wewe. Ukitaka ufanikishe huko mbeleni unakokwenda. Mungu atusaidie sana.
Unasema tu fire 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 fire, umekosa hekima. Alafu unakuja unasema jamani, nimefukuzwa kazi, mimi naona hivi na hivi, nakwambia unaweza ukasota. Unasikia anachokwambia? Rudia tena hilo andiko hapo watu wasikie, watu wa Mungu hapo.
Azuiaye maneno yake.
Azuiaye maneno yake. Unaona maana yake kwamba wewe pale unachokifanya ni kuzuia maneno yako kuto kuzungumza. Unachukua kabisa na kalamu tunaandika, kuanzia leo sitaki kazi. Wewe hilo umeandika limekaa mpaka kwenye ulimwengu wa roho. Unanisikia? Utakapokwenda kutafuta kazi mahali popote wanaweza wakakukataa. Ni bora wao wakukatae, alafu kaamua kwa sababu wakati umefika ukaacha. Safi kabisa. Jamani, mimi naona isiwe nini? Isiwe tabu. Endeleeni. Safi. Hivi unanisikia eh? Safi. Naona jamani isiwe tabu. Tusigombane kwa sababu ya hii. Mimi nimeona ngoja mimi niwe mjinga na nyanyua mikono yangu nini juu ili ionekane kwamba mimi nimeshindwa. Lakini ukiondoka maana yake umezuia maneno yako. Ukiondoka watakumbuka tu, watasema jamani fulani tulie afa, jamani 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 jamani, na wao wenyewe wataona tu kwamba huyu mtu tuliyekuwa naye tulikuwa na mtu. Kwa nini? Kwa sababu umezuia maneno yako. Hao ndio Mungu anaowataka ili Mungu awape mema. Hao ndio Mungu anaowataka ili afanye nao kazi, maana anajua kwamba huyu hata nikimpeleka mahali fulani. Angalia kina Paulo, ngoja ni jamani, niangalieni. Angalia wakati Paulo na Sila wakiwa gerezani. Si gereza lilifunguka? Milango zilifunguka? Milango zilifunguka. Walitoka wakaanza kutamba. Hey, Mungu wetu ametutoa. Hey. Nyie mnatueleza nini? Walipotoka wale watu walitaka kujichinja, kujiua. Wale maaskari au watu wametoka, waambia hapana, msijidhuru. Sisi aliyetutoa hapa ni Mungu. Mnamtaka huyu Mungu? Walikuwa wanatumia hekima, hawakwenda kutamba. La, wakuwaonyesha hey, yako wapi? Hey, silikwambia hey, yako wapi? Tuliwaambia sisi Mungu wetu atatutoa tu, tuliwaambia. Na wangeendelea, wangezungumza tena, kamata tena, weka ndani. Maana yake kwamba kuna vitu unaweza ukaongea vikasababisha kukupotezea muda. Ngoja nikwambie, wangeongea kina Petro, wangeanza kupiga makelele na mayowe, wangepotezewa muda. Muda ule ambao wangetoka, wangeweza kutoka wakaenda wakahubiri, watu wangeokolewa wengi. Lakini watawakamata tena, watawatia kwenye misukosuko, ili kwamba maanake wawapotezee muda. Roho za usumbufu. Na ngoja nikwambie, na ukishaingia pia kwenye bato na serikali, nakwambia hivi, umeisha. Utapoteza muda kuliko kawaida. Usitake kuingia sana kuzungumza maneno yako ya kashfa juu ya watu, maneno yako ya kuharibu watu, maneno yako ya kuwafedhehesha watu, maneno yako hata kama unajua kuongea, funga kinywa, funga huo mlango wako. Ukifunga tu sio dhambi. Unanisikia? Haleluya. Ukifunga tu sio dhambi, utapoteza muda. Maana yake, ngoja nitumie neno hili, ukiufungua huo mlango ukasema, maana yake kwamba watakukamata. Biblia inasema kwamba mtu hukamatwa kwa maneno ya kinywa chake. Ukishakamatwa kwenye hayo maneno, hebu fikiri, unaweza ukafika wakati ukashtukia tu ukasema, ngoja tuone kama kesho utaishi. Na kweli na watu wamesikia, na mtu wa watu kafa. Utajua ujui, watakusaka wewe na wana ushahidi umesema. Wewe unategemea ni nini kitakachoendelea? Kumbe ile mtu ilikuwa inatafuta tu, ni mauti ilikuwa inatafuta ili iingie, alafu awepo tu mtu wa kutamka. Ni hivi, narudia tena. Mahali popote ambapo kuna mauti, kama inataka kutenda kazi, lazima awepo mtu wa kusema, wa kutamka. Mahali popote ambapo pana uhai, lazima awepo mtu wa kutamka uhai katika eneo lile, ili liwe hai au mtu yeyote awe hai. Unaweza ukasema maneno yako, adui akayashikilia na yakatekelezeka kwa yule ambaye umemtamkia. Ukasema atakufa na akafa, na watu wamesikia, watakukamata. Uone umepoteza muda. Ungejizuia kinywa chako.
Wengine wanatembea, nishakwambia kwamba wengine, Biblia inasema kwamba nyumba zao ni lango la nini? La kuzimu. Wengine wanatembea wamekufa, wanataka, yani adui anachokitafuta gusa tu, yani unaweza ukamsukuma tu, yani unaweza mkapishana hivi mkagusana bega, akadondoka chini akafa, na wakasema ni wewe umemuua, kumbe hata wewe hujamuua. Kwa hiyo zuia sana maneno ya kinywa chako ili usije ukaleta balaa. Na hiyo balaa sio ya kwetu sisi, ni ya kwako. Kwani aliyeua ni sisi? Naongea na wewe. Kwani aliyeua ni sisi? Naongea na wewe. Wewe kanisa litachafuka. Kanisa halichafuki, yani kwamba ni hivi, utapambana na hali yako. Wewe unanisikia? Yaani wewe utaua. Yaani hawasemi kwamba kanisa hiyo na watu haya, yani kwamba ni hivi, Mungu atajua namna ya kutatua na kazi yake itaendelea mbele. Ingekuwa ni mchungaji ndo kaua sawa, lakini kama ni wewe, anakwambia hivi, yani kanisa, kazi ya Mungu itaendelea. Mchungaji hajaua. Hivi unanisikia eh? Kama mchungaji ndo akiua ndo yani kanisa ndo kazi iko hapo. Unanisikia ninachozungumza na wewe? Kwa hiyo mwana wa Mungu jitahidi sana. Rudia tena hapo tena. Hapo ili watu waelewe vizuri hapo. Rudia tena.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa,
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa. Maana yake kwamba wewe ili uwe mwenye maarifa, zuia maneno yako. Maana yake kwamba mwenye maarifa anatamka ufahamu, anasema ufahamu, anasema maneno ya kuleta solution, analeta majibu kwa watu. Mwenye ufahamu, mwenye maarifa. Endelea tena hapo.
na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Na mwenye roho ya utulivu ana busara. Wewe ambaye una roho ya utulivu, maana yake kwamba utulivu ni kutuliza mambo kwanza na kutuliza na kutafuta namna ya kutatua. Kwa hiyo wewe ukiwa unafyatuka tunakwambia hivi, unaweza ukaishilia njiani. Na wengi wanaofyatuka wanaishilia njiani. Unanisikia ninachozungumza na wewe? Wengi wanaofyatuka wanaishilia njiani. Yaani ifike wakati watu wa Mungu, hakika nakwambia, ukiwa na roho ya utulivu kama kobe anavyotulia, utaishi maisha marefu sana. Umesikia anachokwambia? Kobe akisikia mtikisiko pap, hata mguu wako fanya hivi. Nenda mbele ya kobe pita, fanya hivi. Hata kama hutaki kumdhuru, atasimama, atarudi ndani. Atarudi huko. Hivi unanisikia? Atarudi afa atatulia, atasikilizia. Huyu anasemaje? Huyu anasemaje? Ametulia, anatoa taratibu, anachungulia, afa akiangalia huko shwari. Safari inaanza taratibu, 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 taratibu. Akisikia huko kuna jani limedondoka, anarudi. Anaona huko kuna nini huko? Wengi wanamuita muoga, lakini namfanya aishi miaka mingi. Ndio maana hata na wewe ukisema kwamba unawawishi watu, unawaambia kwamba jamani uishi miaka ya Kobe, sababu ni miaka mingi kweli anayoishi. Lakini wewe kurupuka, vamia kila kitu uone, ufiki unakokwenda. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Mungu akusaidie kabisa. Using'ang'ane na kila kitu, kutaka kusema kila kitu. Utateseka sana unakokwenda. Ufiki kirahisi. Unanisikia ninachokwambia? Leo rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angekuwa anajibu kila kitu, nchi ingekuwa imeoza. Wanasema mabaya mno, nchi ingekuwa imeoza. Yaani akilisikia tu huyo ameshatoka kwenye vyombo vya habari. Na uwezo wa kutoka kwenye vyombo vya habari kila wakati. Si ni sawa? Si ana uwezo? Na ana uwezo wa kumjibu kila mtu, na ana uwezo wa kukamata kila mtu. Yuko mitandaoni nakwambia hivi, maneno yanayosikika, wangekuwa wote wanakamatwa. Wangekuwa wote wanakamatwa, wanapelekwa kule. Wote wanaomsema vibaya. Leo kila mtu angekuwa yuko kule. Wote. Angekuwa wote amekamata. Kila anaona isiwe tabu. Anaangalia kwanza anayesema ni nani? Wanafuata, wanaangalia. Ni Ana. Akaba. Hebu angalia. Hivi wewe mama, anayesema ni nani? Ana. Yaani mimi nikae nikamfuate Ana. Ana nimfuate. Nimuulize, kwa nini ulikuwa unasema hivi na hivi na hivi? Kumbe anayesema ni mtoto. Mnasikia wewe? Unaweza ukamuona ni mtu mzima kiroho, ni mtu mzima kimwili, lakini ni mtoto kiroho. Sasa wewe ndio ukafuatilia huyo, bado ananyonya.
Hajala vyakula vigumu, afu wewe ndo unapambana naye. Wewe unapoteza muda. Kuna watu wana miili, yani kiumri ni watu wazima, lakini kiroho ni watoto. Afu wewe ndo unaanza kujibujibu. Afu mara anaangalia hivi, anayenisema ana nguvu gani kwenye hili taifa? Anaanza kuchambua. Na kwanza anaangalia elimu yake hakuna. Ana watoto kila mtu anao. Ana nafasi gani kwenye hili taifa? Mtu anaye nani hata anayemsema rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hana hata nyumba. Hivi unanisikia? Hana hata, yani nitumie neno hana makazi. Na yuko kwenye hii nchi. Alafu yeye anaangalia, alafu ndo aje amfuatilie, akamate huyu. Huyu anajua tu kwamba kinachomsumbua ni njaa. Maanake njaa imeshakuwa nyingi. Kwa hiyo sasa hapa anatafuta kusema kwa sababu njaa zake zinamsumbua. Akipata chakula na nini, na ndio maana unaona hata wewe wengi ambao wanapiga kelele wakishasogezwa wakawekwa kwenye chakula usikii tena. Kwa nini? Njaa ilikuwa inasumbua, na ni kweli njaa ikiingia inasumbua. Hata wewe si unajua inasumbua. Unaweza ukatoka hapo ukaenda kujipendekeza kwa watu ukazungumza mpaka maneno mabaya juu ya watu wengine kwa sababu ya njaa, ili tu upate nini? Tumbo. Lakini itakugharimu wewe. Mbona mnacheka? Kwani mnacheka nini? Mnacheka nini? Na wewe ulishakuwa miongoni mwa hao. Unaenda unajikosha mpaka unajikosha, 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 unajikosha. Unafunua mdomo, unafunua, unafunua, unafunua. Mpaka unawasema wengine vibaya ili kwamba tu wewe upate. Kumbe hakuna kitu. Hatupati kwa njia hiyo. Tunapata kwa njia halali. Hakika nakwambia, ukienda kwa mtu kwamba jamani, mimi jamani, nenda tu na shida zako, mwambie tu kwamba jamani mimi na shida. Nenda tu, yani hujazuilika. Nenda kamwendee huyo mama hapo, mwambie mama, unajua ni nini? I said mimi bwana leo, yani leo hali mbaya. Ehe, kulikoni? Kuna moja mbili tatu. Mimi bwana jana bwana umeona yani tumekodoa macho mpaka kumekucha, hatujala. Na ukishamweleza hatujala, ana uwezo wa kusaidia, atakusaidia, sio uanze kuzunguka. Unajua fulani siku hizi imepanda imeshuka, fulani katoka wapi? Eleza. Unanisikia eh? Nenda nyooka, mama, hali mbaya bwana. Kwa hiyo afu na mimi hapa kulikuwa hivi na hivi. Hebu ngoja, hebu kama dakika chache hivi, hebu ngoja nichanganue hivi na hivi nione kwamba itakuwaje. Alafu anachanganua, alafu mambo yanakuja. Kumbe wakati wewe unamuelezea mambo ya fulani, unaweza ukawa unamuelezea fulani, fulani ni rafiki yake, unazidi kumchefua na kile ulichokwenda kuuomba hakupi, kwa sababu umegusa mahali ambapo hakutaka upaguzi. Si ni sawa? Si ni sawa? Umegusa mahali ambapo hakutakiwa kuguswa. Unajua, unaweza ukawa unaona watu wanatembea lakini hawakai pamoja muda mwingi wala waambatani, lakini mioyoni, rohoni watu wameambatana. Ukimsema umeharibu kila kitu. Unanielewa ninachozungumza na wewe? Ukisema, ukifunua kinywa chako juu ya fulani, anasema mbona yule baba wa watu, mbona hapana, huyu mtu sio mzuri. Maana yake unafunua utu wako wa ndani jinsi ulivyo na chuki juu ya mtu fulani. Kwa hiyo sasa hata kama alitaka kukusaidia hawezi kukusaidia tena, kwa sababu umegusa juu ya yule mtu, kwa sababu yule mtu amekuwa ni msaada katika maisha ya yule. Unanisikia ninachozungumza? Kuna mtu hata kama wewe unamuona mbaya, usifikiri kwamba yule mtu ambaye unamuelezea anamuona mbaya. Yamkini katika maisha yake amechukua sehemu, na huo ubaya alionao, narudia tena, na huo ubaya alionao amekuwa sehemu katika maisha ya yule ambaye unayemuelezea. Unafikiri kwamba atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Ndio maana nakwambia kwamba kaa kwa kutulia, hawezi kukuelewa. Hivi mnanielewa ninachowaambia? Ni sawa na mume wa mtu, wewe unamuona mbaya, au mke wa mtu, lakini yule muhusika anamuona wa thamani sana. Ndivyo ilivyo hata kwa watu. Kuna watu Mungu amempa mtu, lakini wewe unaweza ukaona wabaya, ni mbaya sana hakufai, lakini yule mtu yeye anamfaa. Kwa hiyo kuwa makini sana kuwasema watu. Rudia tena hilo andiko hapo ili twende tukaombe. Rudia tena, anasema azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Azuiaye maneno yake ni mwenye maarifa, na mwenye roho ya utulivu ana busara.
Uwe na hiyo busara ya kutulia. Yaani unaweza kumsema mtu fulani pale kweli, Ukamsema, kumbe umeharibu kila kitu. Yaani umeharibu, umejiharibia mwenyewe. Yaani umechafua CV yako bila wewe kujua. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kuwa makini ili kwamba Mungu akusaidie. Na unapomsema yule mtu na unapochukua hatua ya kuanza kusema sana, maana yake kwamba utawasema watu wengine. Ukishawasema, Mungu hawezi kumtumia yule mtu ambaye unayemsema haja awe sehemu ya maisha yako. Unanisikia nachozungumza na wewe? Mungu hawezi kumtumia yule mtu ili kwamba aje awe sehemu ya maisha yako. Ukishachukua hatua ya kumsema, Mungu hawezi kumfanya yule mtu kuwa sehemu ya maisha yako. Maana yake kwamba kuna watu ambao Mungu anaweza kuwafanya kwenye maisha yako akawa sehemu katika maisha yako, japo wewe utajua kwa haraka sana, lakini unaweza ukakuta yule mtu ndo anayekuombea, lakini unakadharau, ndiye anayekuombea. Yaani vile unavyofanikiwa ni yeye amejitoa dhabihu, kumbe hujui hata anakuombea. Na ngoja nikwambie, kuna watu wanakuombea hata hujui kwamba wanakuombea. Hakika nakwambia, kuna watu wanakuombea wewe hata hujui wanakuombea. Yaani yeye akiingia tu kwenye maombi anataja tu, mama fulani, Mungu mbariki, Mungu naomba umfanikishe. Kumbe hata wewe hujui. Kumbe hata wewe hujui. Narudia tena, kumbe hata wewe hujui. Lakini yeye anasema, akienda tu mbele za Mungu anakutaja, wewe hata hujui kwamba anakutaja. Na aje kusema kwamba anakuombeaga, yeye anakuombea. Sasa ukitaka kumuondoa, ukitaka, maana yake kwamba kama mtu anakuombea, tena bora, natumia neno hili, ni heri mtu anayekuombea kuliko mtu anayekuletea vitu. Maana yake kwamba hata vile vinavyokuja, wale wanaokuja wanakuja kwa sababu yeye anakuombea. Amekuwa sehemu ya maisha yako. Farakana na yeye. Farakana na watu wanaoomba, uone jinsi mambo yatakavyokuwa magumu. Maana yake kushinda kwako sio rahisi. Ndio maana naweza likaja jambo ambalo ni gumu kwenye maisha yako, lakini yeye akawa ni sehemu ya kulitatua. Au likatatua wewe ukalitatua kwa wepesi, ukashangaa tu mambo yanakwenda. Alafu ulisimama tu ukasema Mungu hili liondoke, na ni kweli likaondoka. Kwa nini? Kwa sababu kuna watu waliokubeba nyuma. Ukikosa watu wa kukubeba kiroho, maana yake kwamba umeisha. Ndio maana vita inayokuja haiji kimwili, vita inayokuja inakuja kiroho. Ndio maana unahitaji kuwa na busara, uwe na roho ya utulivu ndani mwako. Ukiwa na roho ya utulivu utaweza kutatua matatizo yaliyoshindikana. Matatizo yaliyoshindikana yanatatulika kwa watu ambao wana roho ya utulivu ndani mwao. Mungu atusaidie sana. Usilichukulie jambo kwa pupa. Unaweza ukalichukulia jambo kwa pupa likakuangamiza. Angalia kwanza mwisho wake wa lile jambo. Ndio maana nilikwambia jana kwamba katika jambo lolote unalotaka kulifanya, jitahidi ujue mwisho wake utakuwaje. Hapo ndipo unaweza ukafanya jambo kwa ufasaha. Angalia mwisho wa jambo litakuwaje. Usiangalie mwanzo. Mwanzo unaweza ukaanza vizuri sana, hilo jambo likachipuka sana, kumbe huko mbeleni hakuna. Na mara nyingi unaposhindwa kuangalia mwanzo, mwisho wa jambo, aisa unaweza ukaangukia pabaya. Hakika nakwambia. Ndio maana nilitumia neno hili. Hata wanaotaka kuolewa, msiangalie mwanzo tu pale, au mnaotaka kuoa pale mwanzo tu, angalieni mwisho. Biblia inasema kwamba nalijua mwisho tangu mwanzo. Maana yake kwamba ule mwanzo wako unapoanza ulishajua mwisho kwamba patakuwaje huko mbeleni. Na ndio maana Biblia inasema kwamba mimi ni jana, leo na hata milele. Maana yake kwamba maisha tunayotaka kuyaishi, tunataka kuishi maisha ya umilele. Lakini hayo maisha ya umilele yanaandaliwa na maisha ya usasa ambayo tuko nayo sasa. Kwa hiyo usipokuwa na roho ya utulivu utaangukia kila mahali. Maana yake roho ya utulivu maana yake ni nini? Ni mtu ambaye anakaa na kuanza kureason mambo, kuuliza, hivi hapa Mungu nifanye nisifanye? Nifanye nisifanye? Anauliza nifanye nisifanye, anaambiwa fanya. Bwana Yesu atusaidie sana. Fanya. Ndio maana Daudi analia anasema, mtunzi wa Zaburi anasema kwamba nipe roho ya utulivu ndani yangu, niumbie moyo safi. Alikuwa na maana, anajua. Suleimani hakuomba kitu kingine, aliomba tu nipe hekima na ufahamu basi peke yake, akijua kwamba vitu vingine atavipata. Ngoja nitumie tena neno hili zuri. Ukikosa ufahamu, manake maarifa, ukikosa maarifa, kuna vitu vingi vitakupita kwenye maisha yako.
Kuna vitu vingine havihitaji maombi. Kuna vitu vingine vinahitaji tu ufahamu. Hivi unanisikia? Narudia tena. Kuna vitu vingine havihitaji maombi. Kuna vitu vingine vinahitaji tu ufahamu, uwe na maarifa tu, hapa fanya hivi na hivi na hivi. Basi umemaliza. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ukitegemea kwamba ukiapply mahali ambapo si pa maombi, wewe ukaweka maombi, umefeli. Hivi wewe kuoga nako kunahitaji kuoga nako kunahitaji maombi? Eti kuoga nako kunahitaji maombi? Maji yapo. Alafu unaanza kukemea pepo la kutokuoga toka. Yaani kuna pepo tena hapo? Pale inahitajika ufahamu tu, wewe nenda kaoge basi. Mungu atusaidie sana. Hallelujah. Kuna vitu vingine maana yake kwamba unahitaji kuapply nini? Ufahamu. Pale unapoweka maombi mahali ambapo sio pa maombi ndio unapokosea. Ndio maana mwaka huu tumesema kwamba tunashughulika eneo la nini? Eneo la uchumi. Kama tunashughulika eneo la uchumi, maana yake tunashughulikia eneo la rohoni. Tunahitaji watu sasa tuombe ili kwamba tuondoe vikwazo vinavyozuia watu kufanya kukaa kwenye nini? Kuna nini kukaa maisha ya rohoni. Ndio maana tunashughulika. Vilivyowafunga vyote tunavishughulikia. Kwa hiyo jitahidi sana ushughulike. Ndio maana nimekuambia kwamba kabla ya mambo yote kudhihirika katika ulimwengu wa mwili, maana yake kwamba mambo yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho. Kama yanaanza ulimwengu wa roho, maana yake ni nini? Lazima ushughulike kiroho na ushughulike na kimwili. Mungu atusaidie sana. Mwaka huu tumefanya sana huo uliopita. Umejitahidi sana katika eneo la roho, katika eneo la mwili. Pambana sasa kiroho. Umefanya kazi sana kimwili, lakini huoni matokeo. Kwa nini huoni matokeo? Matunda yalikuwa yanakuja yanaharibika. Kwa nini? Basi kuna jambo lingine ambalo ulipunguza. Basi fanya kazi kwa bidii. Tafuta Mungu kwa bidii. Utaona jinsi mambo yatakavyokaa vizuri. Unanisikia ninachozungumza? Maana yake kwamba fanya kazi kwa bidii. Tafuta Mungu kwa bidii. Afu vyote hivyo vitu viwe balance. Nakwambia kwamba kila kitu kitaenda vizuri. Hakuna jambo litakalokukwamisha. Kama umekwama, ujue kwamba basi sasa kwa nini nakwama? Mbona nafanya kazi? Na mbona ninaomba? Mbona namtafuta Mungu? Ni nini tatizo lililopo hapa? Mungu atakwambia kwamba mwanangu, tatizo ni 1 2 3 hivi na hivi. Na ndio maana nimekuambia kwamba kama unafanya kazi kwa bidii, alafu unaomba, maana yake kwamba unamtafuta Mungu. Angalia, je, unatoa? Maana yake hivyo vyote, je, ninatoa? Alafu utaangalia, ndio ni nini ambacho kinachosababisha. Mungu atakwambia, mwanangu, kuna jambo 1 2 3 hivi. Alafu utaona jinsi mambo yatakavyokwenda vizuri. Mungu atusaidie sana. Sema, mimi lazima niwe na hekima ya kuweza kutatua mambo kwa jina la Yesu. Yesu, nisaidie. Kinywa changu hichi kaguse, kaguse hako, kaguse, kaguse kamdomo, mwambie weka mdomo wewe. Acha mambo ya ajabu, usinitabishe. Usiongeongee sana. Wewe kamdomo. Acha kuongea ongea. Kuna wengine hawashiki. Wewe usishike kamdomo kako, utajua wewe. Asante baba. Mungu atusaidie sana. Hakika nakwambia, ukiweza kukabala sasa kamdomo, mbona mambo yatakwenda vizuri? Hakika nakwambia. Yaani hata kamdomo ni yani kanachongoka kuliko kawaida. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anakuambia kwamba yani ana mdomo mrefu mno. Maana yake huyo mtu anaongea sana. Mungu atusaidie sana. Nataka mwaka huu ukipunguza spidi ya kuongea, ukaongeza spidi ya kuomba, mbona mambo yatakwenda? Haleluya. Mwambie punguza spidi ya kuongea sana,
Spidi ya kuongea sana,
ongeza spidi ya kuomba sana.
ongeza spidi ya kuomba sana.
Haleluya. Na ni kweli nakwambia, huyo mdomo, hebu fikiri hayo maneno ungekuwa unayafyatua ni maombi, hivi ingekuwaje? Yaani kama yule unasikia, yani halitaki kutulia. Angalia. Angalia, akataki kutulia. Huwezi kukaa siku moja uja.
Hujachati unasema, hey, nimesikia huko shoga yako ni hivi, umesikia shoga yako sasa hivi? Kwani kulikoni? Nimesikia hivi. Tena sio hata nimesikia, anafanya hivi. Ule muda ambao ulikuwa unasema anafanya hivi, anafanya hivi, anafanya hivi, na unachati lisaa linaisha. Lisaa linaisha. Na bahati nzuri sasa hivi yani mitandao yetu ya hii mitandao yani imeturahisishia mambo. Ukinunua yani nani za 1500 mwezi mzima unatumia vile unavyoweza kutumia. Wewe tumia tu hata kwa siku ukituma message 200 tuma tu. Hivi zina limit? Zina limit. Ukipewa kwa mwezi wameweka limit. Sasa hata ukipewa 10,000 utazimaliza lini? Kwa mwezi utamaliza lini? Ukianza kugawanya ukipiga hesabu ya kikawaida. Maana yake kwamba utachati mpaka, yani wanakushughulisha uwe busy ili kwamba usiangalie mambo yako. Mungu atusaidie sana. Hebu fikiri ule muda ungekuwa ni muda wako sasa, ule muda huko unafanya, unazungumza na Mungu. Alafu unakaa unatafakari, unapiga kazi yako. Unawaza hivi nifanye nini, unaumiza kichwa. Unajua kuna saa, ngoja niwaambie vijana, kama hutaki kuwaza mpaka hichi kichwa kiume, aisee kutoboa sio rahisi. Hakika nakwambia. Yaani waza mpaka kichwa mpaka machozi yatoke. Nitatokaje kwenye ile tatizo mpaka macho kitoka kwenye chumba watu wanakuambia kwamba hey, leo umelala, kumbe hujalala. Yaani umekaa tu unawaza. Moyo, yaani unawaza hivi nitafanyaje hapa? Wewe unapata usingizi unaupataje kwa mfano? Umiza kichwa, waza mpaka kichwa kiume. Sio kwamba nimekuambia waza ma stress, waza namna ya kuchomoka kwenye haya maisha. Nitaishi haya maisha. Unawaza, unakaa unawaza. Afu ukiwaza, afu unaingiza na gia nyingine. Baba nifanikishe kwenye hili. Huo muda ambao ungekuwa unaenda kupiga ungekaa ukajifungia chumbani, andika vitu ambavyo unaweza, unakaa unawaza, unaandika, unakaa unawaza, unaandika, unakaa unawaza, unaandika. Sasa hivi una mtoto, unataka ukifika wakati wa kuwa na watoto wewe aleni, afu hutaki kuwaza waza kujishughulisha kwenye akili, itakuwa ndio ile unafika wakati unasaa unawaza sasa, watoto nitoroke ni kimbie ni mbona wananichosha hapa? Na ni kweli, usifikiri utani. Unaweza ukawaza mpaka ukawaza tena ukasema kwamba si ningezaliwa mwanamke niolewe. Hapo ni baba. Alafu mama anakuambia kwamba ni bora ningekuwa mwanaume. Kuna saa baba mama na yeye mpaka anafika wakati anasema huyu ningekuwa hata mwanaume hii tabu isingenipata. Na ni kweli. Maana tabu yake we baba huiwezi. Na we mama tabu ya baba huiwezi. Kwa hiyo kila mmoja hakika nakwambia, si mnajua wa mama, sitaki kuongea, mwenyewe mnajua, si mnajua. Si mnajua. Mnajua. Na kutafakarisha vitu. Unawaza mpaka kichwa kinauma. Unajisikiaje mama tunapokuacha hapo mama? Alafu umeniambia, alafu nakwambia sina kitu. Alafu mimi naondoka naenda mjini. Watoto wako hapo wanalia, unawazaje? Unajisikiaje mama? Hawaji baba tunataka kula, mama tunataka kula. Ndio maana nawaambia baba, tabu ya mama acha. Unapowaza wewe baba uwe mama, shukuru Mungu maana umekuwa baba. Na wewe mama unapowaza uwe baba, shukuru maana umekuwa mama. Simama juu. Haleluya. Ay, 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 ay. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Na kutafakarisha ili ujue unapokwenda huko nyumbani, ukakae utafakari. Na uchukue muda wako sana wa kutafakari juu ya maisha yako. Yatakuwaje? Hata kama una miaka 50, bado una miaka 30 ya kuishi, ni mingi mno. Haleluya. Hata kama una Miaka 70 bado na miaka kuna 90 na maana kuna 20 hapo. 70 jumlisha 20 ni ngapi? Wewe unataka uondoke hapa duniani bado ukiwa maskini 20 hiyo, yani mtu ambaye ana Mungu, ngoja nikwambie, mtu ambaye ana Mungu, yani mwaka mmoja tu unamtosha. Yani unamtosha. Unanisikia? Sasa basi mmoja umekutosha. 19 yote hiyo. Wewe unafikiri utani hapa? Ni mingi hiyo 19. Ni mingi hiyo 19. Ngoja niwaulize swali. Wangapi wana miaka 19 kwenye wokovu hapa? Wangapi wana miaka 19 kwenye wokovu? Na miaka 20. Hongera sana. Kuna neno nataka niongee lakini nenda kali Roho wa Mungu akakufunulie mwenyewe. Roho wa Mungu akufunulie mwenyewe. Wewe mwenyewe. Kafanye tathmini juu ya miaka uliyokaa na Yesu. Afu uangalie kwamba hii miaka yote ni nini ambacho nimepata sana. Kama sasa tutakuwa na nchi iliyojaa maziwa na asali. Hivi nchi iliyojaa maziwa na asali, hivi iko mbinguni au iko duniani? Ngoja niwaambie jambo hili. Hivi unajua hiyo nchi ambayo tumeahidiwa, nchi iliyojaa maziwa na asali, haiko mbinguni. Mnasikia? Sema haiko mbinguni. Iko hapa duniani. Ukimaliza kuenjoy hapa ndo uende mbinguni. Sasa kama hapa tunataka tuteseke, wewe hebu tujifyetue tena kwenye ufahamu. Shika kwenye mkiki. Inaitwaje kwa Kimasai? Lukunya. Shika kwenye lukunya. Sema wewe lukunya. Nikitamka vibaya iwe hivyo. Wewe Masai utatamka unavyoweza, sawa eh? Lakini mimi natamka kama kinyumbani kwetu. Kwa hiyo nikitamka vibaya lakini umeelewa kwamba namaanisha kichwa. Sawa eh? Sema wewe lukunya. Uwe na akili. Wewe matope yaliyoko kwenye ufahamu wangu, yaliyoko kwenye kichwa changu, toka kwa jina la Yesu. Toweka kila giza, toweka kwa jina la Yesu. Shangilia Yesu, imekuwa kwako. Shangilia Yesu Kristo tena. Nataka sasa tuingie kwenye maombi ya kuondoa kila nguvu ambayo imetuzuia, imetufanya tusiwaze mambo makubwa. Hiyo roho ambayo imefunga tusiwaze kwamba tunaye Mungu aliye hai. Leo nataka tuishughulikie hiyo roho. Haiwezekani tusitafakari, tusiwaze kwamba Mungu wetu katushindia haya, Mungu wetu katutendea haya. Tunawaza tu kwamba tunawaza kushindwa, tunawaza kushindwa. Hiyo ni mauti. Tukianza kuwaza kushindwa shindwa, hiyo ni mauti imeingia kwenye maisha yetu. Unawaza tu kwamba haiwezekani, maana yake kwamba adui kaingia, ndiye katujaza kwenye fahamu zetu. Sema kwa jina la Yesu, leo hii ninatamka kwa nguvu ya Mungu aliye hai, kwa nguvu ya Yesu Kristo, leo natamka kwa damu ya Yesu, roho yoyote ambayo inanifanya mimi nisiamini ya kwamba Mungu wangu anaweza, hiyo roho ni roho ya mauti kwenye maisha yangu. Hiyo roho ni roho ya mauti kwenye maisha yangu. Hiyo roho ni roho ya mauti. Wewe mauti, toka, toka kwa jina la Yesu. Ninakuondoa wewe roho ya mauti, kamata moto, kamata moto. Wewe roho unayenijaza mimi ili nishindwe, kamata moto, kamata moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto juu ya hiyo nguvu. Rikaramando saya numramando rikatabaye rimasopradosha rikatabaye. Hiyo roho ya kuwaza ya kwamba haiwezekani, kumbe inawezekana. Hiyo ni roho ya mauti, hiyo roho ya mauti, hiyo roho ya mauti inayowaza, inayokuwazisha ya kwamba haiwezekani, ya kwamba wewe umeisha, kumbe bado hujaisha. Leo natamka kwa jina la Yesu, leo toeka, leo toeka. Tamka, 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 kila mmoja tamka. Tamka, paza sauti, paza sauti. Hiyo ni roho mbaya mno. Hiyo ni roho ambayo inawafanya watu wanarudi nyuma. Hiyo ni roho ambayo inawafanya watu wanachoka kwenye safari ya wokovu. Leo toka, achia kwa jina la Yesu. Leo unateketeza kwa moto wewe roho ya kuzimu, rikaramando yakatabaye ripasaka resirire rakapolamando ishatabaye. Leo unalipua kwa moto, leo unalipua kwa moto. Kamata moto, achia watoto wetu, Achia watoto wetu, achia mke wangu, achia, achia huyo baba, achia huyo mama, achia watoto. Wewe roho, kamata moto, rikaramando, rikatabayo, achilia moto, achilia moto. Hiyo roho ya kushindwa shindwa kila wakati eti haiwezekani, wakati inawezekana. Hiyo ni roho ya mauti kwenye maisha yako. Mkiona hivyo, iko roho yeke remanda remanda, hiyo ni roho inatafuta maisha yako ya kiroho, maana imeandikwa ya kwamba kwa Mungu wetu yote yanawezekana. Rabakata ishirini kwa jina la Yesu, wewe mauti toweka, toweka, toweka! Wewe mauti, kamata moto, kamata moto. Rakabaladia mmoja rikatabayo, linawasha moto leo, unalipua kwa moto leo, unalipua kwa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, leo unalipua kwa moto. Wewe mauti, kamata moto! Wewe mauti, teketea kwa moto! Wewe mauti, teketea kwa moto kwa jina la Yesu, linawasha moto leo, nalipua kwa damu ya Yesu hiyo mauti inayoniua, inayonimaliza mimi, ili kwamba Baba nisiwe mtu wa rohoni. Leo unawasha moto, leo unaachilia moto. Rakatabayo rimasobradio ishiririre rakatabayo, linawasha moto, linawasha moto. Kamata moto leo, kamata moto leo, kamata moto leo, kamata moto leo, kamata moto leo kwa jina la Yesu, kamata moto leo, leo unachoma moto. Wewe mauti, nimejua wewe ndiye uliandamanishwa na kinywa changu, achia kwa jina la Yesu. Leo nimekutoa, toka achia, toka achia, toka achia. Umefanya kinywa changu imekuwa butu, umefanya kinywa changu imekosa makali. Leo natamka kwa jina la Yesu, unayenifanya nifunue kinywa changu vibaya, leo unawasha moto kwa jina la Yesu, ninawasha moto rakataba yemoja mande rikeleleboso yapakazika yemandelele ishirelele rikatabaye, linatuma moto, linatuma damu ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ndio, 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 hiyo damu yenye uhai kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto, leo nalipua chochote kile kilichonifunga maisha ya kiroho, waka moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, linatuma moto, linatuma moto rakatabayo ribababa ishirelele juu ya ndugu zangu, linatuma moto. Piga hiyo mauti, piga hiyo mauti. Wewe shughulikia, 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 shughulika, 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 shughulika hiyo mauti, shughulika hiyo mauti, shughulika hiyo mauti, ishughulikie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Shughulika juu ya watoto, shughulika hiyo mauti ya kiroho, hiyo mauti ya kimwili, kamata moto, kamata moto, ndio, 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 tamka, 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 rika paladio, rika palado, kwa jina la Yesu. Leo unawasha moto, leo unawasha moto, kila mauti iliyotumwa, mauti ya kiroho, mauti ya kiroho ikafanya maisha yangu yakauawa, leo unawasha moto kwa jina la Yesu, achilia moto rakatapaye ribaseterere moshalamando rikatapaye ribabababa rababababa ishirerere ishirerere rikalamando rikatapaye. Leo unalipua kwa moto, leo unalipua kwa moto, ndio, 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 lipua, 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 lipua. Wewe mauti ya kiroho, wewe mauti ya kiroho, kamata moto, kamata moto, rakatapaye, ndio, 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 ndio. Wewe tamka, wewe tamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo unawasha moto, leo unawasha moto, rakatapaye, leo unawasha moto kwa jina la Yesu. Ninalipua kwa moto, ninalipua kwa moto, rakatapaye, rikerere, isherere, isherere, rakatapaye, ribababa, kwa jina la Yesu. Leo unawasha moto, ninalipua hiyo roho, ninalipua hiyo mauti, kamata moto, wewe mauti uliyetuma kwenye maisha yangu ya kiroho, kamata moto, wewe mauti, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Shughulika, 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 maana mtu halisi ni mtu wa rohoni, mtu halisi ni mtu wa rohoni. Huyu ndiye mtu ambaye, huyu ndiye mtu ambaye Mungu anayemtaka, Bwana anatafuta waabudu halisi kwa jina la Yesu. Piga, piga chochote kile kinachokukwamisha, kinacholeta mauti ya kiroho kwenye maisha yako, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Hicho chochote ambacho inaleta mauti ya kiroho kwenye maisha yako, mauti ya kimwili kwenye maisha yako, rakata hapa, mauti ya kiroho leo waka moto, au wanaoleta, au wanaoleta kwa jina la Yesu, juu ya uzao, juu ya familia, achilia moto, rakata hapa ye mmoja mandosaya rikererere ishirirere kwa jina la Yesu. Leo nashambulia kwa damu ya Yesu hiyo mauti, au wanaoleta hiyo mauti ya kiroho, hiyo mauti ya kiroho, waka moto kwa jina la Yesu, au wanaoleta hiyo mauti Baba, kwa jina la Yesu, wanaua utu wangu wa ndani, wanaoniua Baba, ili.
Nisiwe mtu wa rohoni, leo wawake moto rakatapaje rikererebosa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto rakatapaje, leo nalipua kwa moto. Ndio, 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 shughulika, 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 shughulika na hivyo vyote vinavyoleta mauti, vinavyoleta mauti kwa jina la Yesu. Leo viwake moto, leo viwake moto kwa jina la Yesu. Leo teketeza kwa damu ya Yesu, leo teketeza kwa jina la Yesu, leo teketeza kwa damu ya Yesu. Yesu, kwa damu ya Yesu, rakatapaye rimasopradia kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto, leo nawasha moto, rapapapapa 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 rikarabata rikatapaye rimasopradia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo natuma moto, leo natuma moto, leo natuma moto, leo natuma moto, kamata moto wewe uharibifu, kamata moto kwa jina la Yesu unaoharibu chochote kile ambacho kimetumwa kwa siri Baba, kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto rakatapaye rikebosa ngoja matusaya ratatatata rakatatata rikebakazika kwa jina la Yesu. Linalipua kwa moto, linalipua kwa moto, linalipua kwa moto kwa jina la Yesu, linalipua kwa moto. Ndio, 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 achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu, achilia hiyo damu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapapapapa rakatapaye rimasopradia kwa jina la Yesu. Yekezata ramasopradia mshalamanda rekeboza rimasete yakabaladia rakatapaye rikerereboza kwa jina la Yesu. Leo unalipua kwa damu ya Yesu, leo unalipua kwa jina la Yesu, leo unalipua kwa jina la Yesu. Kamata moto wewe uharibifu, ninawasha moto wewe uharibifu, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rakatapaye leo unapiga, leo unapiga, leo unapiga kwa damu ya Yesu. Wote ambao wametumwa Baba ili mimi Baba Mungu amani nisiwe mtu wa rohoni, leo unawasha moto, leo unapiga, piga, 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 piga wanaozuia mume wako asiwe mtu wa rohoni, mke wako asiwe mtu wa rohoni, watoto wako asiwe mtu wa rohoni. Yeke remanda, piga, leo pita, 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 chochote kizuiacho leo washa moto. Rakata bayaraba yakarabadaba rakabalada balata rikerere moza balata rikabakazikatabaye rimasoprada ushaka rikebokozikatabaye rimasetererebosa rakatabaladia yekeremandosaka rikatabalata kererebosa kwa jina la Yesu. Peleka moto, peleka moto, peleka moto, peleka moto, maanisha, maanisha, maanisha rakatabalata yekererebosa kwa jina la Yesu. Au wanaosababisha ufunue kinywa chako ili uwe maisha yako leo kwa jina la Yesu. Leo unatuma moto rakatabalata yekererebosa ambao wanatumia hizo mbinu zao, ambao wanatumia mbinu za kichawi, mbinu za kiganga, mbinu za majini, leo ziwake moto, leo wawake moto kwa jina la Yesu. Leo unawasha moto kwa damu ya Yesu, leo unawasha moto kwa jina la Yesu, leo unawasha moto rakatabalata rikereremanda Mato yepranosha kwa jina la Yesu. Shughulika, shughulika wanaozuia wewe usiwe mtu wa rohoni, mke wako asiwe wa rohoni, mume wako asiwe wa rohoni, watoto wako asiwe wa rohoni. Leo chochote, leo kiwashe moto, leo washa moto kwa jina la Yesu. Chochote kilichowafunga loposa tamanda mmoja mande rikatabayangaramanda rekebosa ribasakatabaye rimaseterebo kwa jina la Yesu. Linatuma moto, linatuma moto, linatuma moto, ndio, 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 linatuma moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu linatuma moto rakabaladia rikatabalata mmoja mande rikatabaye. Ndio nimejua, nimejua Baba ya kuwa Jehova Shama, ya kuwa Mungu wa amani. Iko njia inaonekana njema machoni pangu, lakini kumbe ni njia ya mauti. Hizo njia za mauti leo nawasha moto, leo nawasha moto, ninalipua kwa jina la Yesu. Hizo njia za mauti kwenye uzao wangu, kwenye familia yangu, juu ya kanisa, leo ziwake moto. Hizo njia za mauti leo teketea kwa jina la Yesu. Rakatabaye rikelelebosa kwa jina la Yesu. Kila njia ya mauti kwenye maisha yetu leo iwake moto, kila njia ya mauti juu ya familia zetu leo iwake moto, juu ya wazazi wetu, kila njia ya mauti leo waka moto kwa jina la Yesu. Njia yoyote isiyofaa waka moto, waka moto, waka moto juu ya uzao, waka moto rakatabalata mmoja mante rikatabaye njia ya mauti leo teketea, leo njia ya mauti waka moto, njia ya mauti Yesu, kwa jina la Yesu, njia ya mauti leo nateketeza, leo naharibu, leo navunja, leo nabomoa kwa jina la Yesu, leo nabomoa kwa damu ya Yesu, leo navunja, ninabomoa Kwa jina la Yesu. Leo ninavunja, ninabomoa kwa damu ya Yesu. Leo ninavunja, ninabomoa kwa damu ya Yesu. Leo ninavunja, ninabomoa kwa damu ya Yesu. Hiyo mauti leo ninavunja, ninabomoa kwa damu ya Yesu. Ninavunja leo ila mauti Baba, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakatabalada mmoja rikatabaye, hiyo mauti ya kiroho, maana adui anafurahi tunapokufa kiroho, adui anafurahi. Ndicho cha kwanza ambacho adui anajua. Akimaliza hicho huku mwilini, oh, mambo ya kawaida huko mwilini amemaliza. Rakatabaye, ndio maana furahisha na watu wa kiroho. Unapoomba unakuwa mtu halisia wa kiroho kwa jina la Yesu. Tamka, tamka, tamka. Rakatabalata rikedidididi ishididididi ishididididi kwa jina la Yesu. Unaitufuatilia, achilia moto, achilia moto, shughulika, shughulika. Swala la kiroho hilo sio swala la mchezo, hilo ni swala la kumaanisha, maanisha, maanisha. Wapigwe leo, wapigwe leo, wapigwe leo, wapigwe leo, wakamatwe kwa moto, wakamatwe kwa moto, wakamatwe kwa moto, wakamatwe kwa moto, ambao watupingao kwa jina la Yesu, watupingao ambao wanataka tuwe watu wa mwilini ili watumalize leo Baba, kwa jina la Yesu ninaachilia moto, ninaachilia damu ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo, ya Yesu Kristo. Rakaramanda rikatabali rimazopradia ye papa papa, ndio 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 ndio, hilo swala ni muhimu. Watu wengine wamelifanya la ziada. Wewe swala la kiroho sio swala la ziada, sio swala la ziada kwa jina la Yesu, sio swala la ziada. Hilo ni swala, ni serious issue iliyobeba maisha yako ya leo na ya kesho kwa jina la Yesu. Manake ya umilele yako ndani ya mtu ambaye ni mtu wa kiroho kwa jina la Yesu. Ndio maana watu wengi hawashughuliki na leo. Leo jua hii siri, shughulika, shughulika, rakata palata rikererebosa kwa jina la Yesu. Ili tumiliki, ili tutawale, lazima tuwe watu wa kiroho, lazima tuwe watu wa kiroho kwa jina la Yesu. Leo kila mauti ninaondoa kwa jina la Yesu. Wewe mauti ya kiroho unanifuatilia, kamata moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Omba, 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 jitahidi, jitahidi. Rakata malata mmoja mante rikata pale, ikiwa hai kiroho, ila kitu kiko hai, ila kitu kiko hai. Rapashaka, wewe dili tu oh, na maisha ya rohoni. Ukishadili nayo haya ya mwilini yanakuwa sawa, yanakuwa sawa. Rapapapapa, rapapapapa, kwa jina la Yesu. Wewe mauti, kamata moto, kamata moto, wanaotuua kiroho, wanaotuua kiroho, au majini wanaotuua kiroho, au waganga, au wachawi, au washirikina, kamata moto kwa jina la Yesu. Leo nalipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakatata, rakatata, pambana, pambana, maana hata maisha yako ni ya kiroho, maana hata kazi unayoifanya hiyo kazi ni ya kiroho. Yesu, isipolindwa kiroho manake itapotea. Hiyo biashara isipolindwa kiroho itapotea. Hizo fedha zisipolindwa kiroho zitapotea. Tamka hiyo mauti leo, mauti ya kiroho isatadadada, waliotupofusha kwenye ulimwengu wa roho, ninawasha moto, ninawasha moto kwa jina la Yesu. Leo nawasha moto, kamata moto, kamata moto, kamata moto, acha maisha yangu ya rohoni ili nione njia niendeayo ya kwamba ni mbaya au ni njema. Kwa jina la Yesu ninatuma moto. Rakatapa yenulemati ridididididi ishididididi ishididididi rakapakasuka ramazoprada ishatabalata yekebozakata ramandikatapaye rikapaladia yekezakata yepapariakata. Ndio, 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 ndio. Unaona jinsi unavyoamua, ukiamua unaongezeka, mwana wa Mungu, hakika umeshaongezeka, unaongezeka, unaongezeka. Unaikufuatilia tamka kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto, naongeza moto. Hiyo mauti iteketee, hiyo mauti iteketee, hiyo mauti iteketee. Adui anachukia, hataki kuona mtu wa rohoni. Adui anachukia, hataki kuona mtu wa rohoni. Leo tamka kwa jina la Yesu, leo nafufuka upya kwa damu ya Yesu. Moto, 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 moto kwenye maisha ya rohoni kwa jina la Yesu. Moto, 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 rapakaziko ripababa, moto, moto, moto kwa jina la Yesu. Leo lipua, leo lipua kwa jina la Yesu. Leo lipua kwa damu ya Yesu. Lipua hiyo mauti, lipua hiyo mauti. Hiyo mauti ni mbaya, hiyo mauti ni mbaya. Rakazoza ishirini kwa jina la Yesu. Leo nalipua kwa damu Ya Yesu, leo nalipua wewe mauti, amata moto, amata moto, ishiririri, ishiririri. Sitaki kuwa mtu wa mwilini, sitaki kuwa mtu wa mwilini, maana nitaongozwa na mwili, nitakuwa chini ya sheria. Osha na Baba, rikelelele, maana imeandikwa ya kwamba wanaongozwa na Roho hao hawako chini ya sheria, hawako chini ya sheria, hawako chini ya sheria. Sitaki kuwa kwenye sheria za wachawi, za waganga, za washirikina, za majini. Leo ninatamka kwa jina la Yesu, rakatapa, inatuma moto, rikabaladia mremaki, ripakazika, rimaseke, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo nalipua kwa moto, leo nalipua kwa moto, ndio, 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 lipua, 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 maisha rudi lipo hivyo, ishelelelelele, rikatapa. Adui anatushinda kwa sababu sisi tumeingia mwilini sana, tukaacha kuwa maisha ya Bwana rohoni. Urapa ya damu rakazozamani ikapakazika yeperiribu isharabalagada ishelelelelele. Maana hayo magonjwa yanayotushambulia miili yetu yanakuja kiroho kwanza. Oh, shada wandarabaya ikelele, shughulika, shughulika kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Lazima tuwe hai kiroho. Rikaramati kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Tamka, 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 rapakazika rimasetelele isharababa. Kati ya hao wabaya hawataki kucheza na swala la roho, hawataki kucheza na uhai wa kiroho. Kwa jina la Yesu leo natamka, kwa jina la Yesu ninalipua leo, kwa damu ya Yesu. Leo moto moto, leo moto moto, ayayayaya, rakata paye rikata paye moya manduzo rizidi ishelelele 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 rabakazika ramazo pradia. Ndio, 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 moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto juu yao wanaokuwa kiroho, juu ya chochote inachoua maisha yako ya kiroho, achilia moto kitekete, achilia moto kitekete, rakabakazika, achilia moto kitekete, hicho kinachoua maisha yako ya roho, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, rapapapa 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 rapapapa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo natuma moto, leo natuma moto, chochote kile kilichotumwa ilikuwa maisha yangu ya roho, kamata moto, chochote kile kilichotumwa ilikuwa maisha yangu ya roho, leo nawasha moto, leo nawasha moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Rakata paye rikelelebosa rapapapa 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 yekelemanda oshamanda kwa jina la Yesu, rapradia liko oshaba kwa jina la Yesu. Leo kamata moto, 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 leo kamata moto kwa jina la Yesu. Ninawasha moto, achia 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 achia. Mliokamata maisha yangu ya roho leo waka moto, mliokamata maisha yangu ya roho, maisha ya mke wangu ya roho, maisha ya watoto wangu, oh, maisha ya wazazi wetu, kamata moto, kamata moto kwa jina la Yesu. Waliokamata maisha ya roho leo nalipua wa moto, wa moto, wa moto, lipua wote waliokamata maisha yako ya roho, rakata paje, waliokamata mume wako kiroho, waliokamata Yesu, waliokamata wazazi, waliokamata watoto, leo achilia moto, lazima wawe hai. Ijekelele manda mule manda, achia hicho kinachowazuia leo kinawaka moto, hicho kinachowazuia umtumikie Mungu aliye hai leo vinawaka moto, leo vinawaka moto. Rapakasika ribabababa ijelelele mule manda rapasakata rimazopradia yepakasika kwa jina la Yesu. Leo natuma moto, leo natuma moto, leo natuma moto, leo natuma moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Rapapapa rakazoza mato rikatapaje rimazopradia Yesu, kwa jina la Yesu. Leo nalipua, leo nalipua kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ni moto, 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 ni moto. Rababababa rakatabalaki. Ndio, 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 ndio. Shughulika, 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 shughulika hilo eneo ni muhimu sana. Shughulika hilo eneo, eneo la roho kwa jina la Yesu. Wanaokuzuia kwa namna yote, kamata moto, kamata moto. Ndio, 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 ndio. Lipua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, lipua. Maana hilo eneo hawataki maadui kuliachia kirahisi. Roho shaka rakazoza likelelele yoramata Kwa jina la Yesu linachoma moto, linachoma moto eneo la rohoni juu ya watu wako Baba, juu ya watu wako Baba, wote ambao wamefungwa kiroho leo na wafungwa kwa damu ya Yesu. Waachie, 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 waachie wote, waachie wote, waachie wote, waachie wote, waachie wote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo natuma moto, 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 leo natuma moto. Ragabagazika rimasobradia Manda ribashaka kwa jina la Yesu linatuma moto, linatuma moto, rapasaka kwa jina la Yesu. Tuma moto, tuma moto, tuma moto juu yao, juu ya watoto wako, tuma moto juu ya wazazi wako, tuma moto juu ya ndugu zako, tuma moto juu ya mume wako, tuma moto juu ya mke wako, tuma moto. Ishakatabaye rapapapa rapapapa. Ni moto unakwenda, ni moto unakwenda. Lazima wawe watu wa rohoni, lazima wawe watu wa rohoni, si wa mwilini tena. Ishakatabaye riratabaye, ili waongozwe na Roho, ili tuwe wengi kwenye familia yetu, ili tuwe wengi. Oshalamando rapapapa rakabakazika rimadosa, kwa jina la Yesu. Leo natuma moto, leo natuma moto. Hao waliokufa kiroho leo Baba wafufuke, leo Baba wafufuke ndani ya madhabahu hii, ndani ya kanisa hii. Leo kashara, leo natamka lazima wafufuke, lazima wafufuke. Achia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Linatuma moto, linatuma moto. Rakazamamamamamaki ribazakata rabazakata rikozogozakati rimaseterere ishalabababa rabadozaka rakatabaye, kwa jina la Yesu. Uwe hai kiroho, uwe hai kiroho, uwe hai kiroho, uwe hai kiroho, uwe hai kiroho. Ndio, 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 ndio. Yoshakatabaye ribabababa. Tamka, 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 uwe hai kiroho. Mwambie Baba leo niwe hai kiroho, ndugu zangu wawe hai, watoto wangu wawe hai, kila mmoja awe hai. Rakazakata ramazobradia yekerere. Ndio, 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 ndio. Sema, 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 niwe hai kiroho, niwe hai kiroho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, niwe hai kiroho kila mahali Baba, kwa jina la Yesu, niwe hai kiroho. Rakatabaye rimazobradia ishiririri. Mwambie Baba leo nifanye niwe hai, nifanye niwe hai Baba, nifanye Baba, nifanye niwe hai Baba, niwe hai Baba, niwe hai kiroho kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Rikaramanda rikatabaye rimazobradia yekerere. Tamka, tamka, tamka uhai wa kiroho, tamka, tamka, tamka uhai wa kiroho ndani yako, tamka, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, tamka uhai, uhai wa kiroho. Ndiyo, tamka. Yes, tamka. Fungua kinywa chako, fungua kinywa chako, fungua kinywa chako. Uhai wa kiroho, uhai wa kiroho juu ya mume wako, juu ya mke wako, juu ya watoto wako, juu ya ndugu zako. Tamka, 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 sema, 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 sema hayo maneno, sema. Ndiyo, sema, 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 sema. Unayetufuatilia, sema, sema, sema. Maana Biblia inasema mimi ndiyo huo ufufuo na uzima. Huo uzima ndio uhai wa kiroho. Mwambie Baba uhai wa kiroho. Mwambie Baba uhai wa kiroho. Mwambie Baba naomba uhai wa kiroho. Yesapaladojakatabaye rimaseterebo ishatabaladia. Ndiyo, mwambie Baba leo niwe hai, leo niwe hai. Mwambie niwe hai, mwambie leo niwe hai, nifanye kuwa hai, nifanye kuwa hai, nifanye kuwa hai. Maana neno lako Baba linanifanya kuwa hai. Ndiyo Baba, linanifanya kuwa hai kwa jina la Yesu, linafanyika kuwa hai.